Ni siku ambayo mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua walingoja kwa hamu na gamu kutetea madai zao kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ulikuwa umekumbwa na changamoto si haba. Mawakili wa Azimio wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo walifika mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wengine 6 kutetea upande wao.
Unlike many elections, this particular election, there was deceit, there was manipulation, and all this was premeditated and made possible by the attack, if I may put it that way, on the IT structure and system of the Electoral Commission.
Odinga kupitia wakili wake Orengo ameshikilia kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ilimnyima ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9.
If the total number of voters that take part in the election do not agree with the votes that are counted as cast in accordance with Article 138.4, if they don't agree, then it means that the results of that election are not accurate, they are not transparent, and they're not accountable.
Kinara huyo anadai kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na uwizi wa kura kuhakikisha kuwa mpinzani wake Rais mteule William Ruto ameibuka mshindi katika uchaguzi huo.
Before your my lords and my ladies, set out in the affidavits that I refer to, shows an election that was rigged in favor of the second respondent. And on that basis, my lords, we urge that you nullify the elections on the basis of the fact that the second respondent did not attain more than 50% plus one of the votes cast in the election.
Isitoshe, wakili Philip Murgor ameshikilia kuwa kulikuwa na udukuzi katika teknolojia za tume hiyo na watu ambao hawakuwa na ruhusa ya kusimamia idara ya ICT katika tume hiyo.
Very serious allegations. I say that we get it from the affidavits of the four commissioners who have differed with the chairman. They have stated categorically that that whole system was created by one was controlled by one person, the third respondent. They were kept in the dark. Mr. Nyangaya, who was in charge of ICT, was also shocked that foreigners were controlling the system and had access during and after the election.
Vilevile, Murgor anadai kuwa watu watatu kutoka Venezuela waliokamatwa na idara ya upelelezi DCI ndio waliongoza zoezi hilo kuhakikisha kuwa Rais mteule Ruto ameibuka mshindi.
It shows that this election was controlled from everywhere except IEBC. And I have read the affidavit of Mr. Chebukati. He suggests that the Venezuelans felt harassed after their arrest and left the country, but I respectfully submit that they remained fully connected to the IEBC servers.
Aidha, wakili Pheroze Nowrojee ametaka mahakama hiyo kuchukulia hatua kali za kisheria Chebukati iwapo majaji hao watampata na hatia.
If there is evidence that you find, you may issue directions that the certificate is to be made out in the name of the person who has secured more votes. So, if this honorable court finds that Mr. Chebukati is responsible for and has committed actions and decisions which are an attempt to establish a government otherwise than in compliance, another declaration that this person, pursuant to Article 33, sub-Article 2, is no longer fit to hold public office.
Hapo kesho itakuwa ni nafasi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na Rais mteule William Ruto na naibu wake watapata nafasi ya kujibu madai za waliowasilisha kesi dhidi yao. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.